Children. It's now time for Casefiles. Casefiles, our investigative weekly TV crime series. It is a story of a woman who claims her cousin doused herself with paraffin and set herself on fire. Well, follow the story of a woman who killed her cousin because she found her in a compromising situation in the house of a man she called husband and father to her children.
She was 14 years old when her cousin accused her of having an affair with her husband. A story of two cousins turned enemies and a murder most foul. The state versus Catherine Mukonyo. This is Casefiles.
When Casefiles got to the correctional facility, that is Lang'ata Women's Prison, we met a mother conversing with a daughter. Inmates convicted and sentenced for capital offenses are not allowed to the visitors area. The only channel of communication is through the glass window. A mother separated from a daughter, a daughter serving time for a murder she committed 6 years ago. Catherine Mukonyo Mutiso was 2 years ago sent to jail for 20 years for murdering Ruth Syombua. At the time of the murder, her victim was 14 years old.
Alikuwa anaishi na sister yake. Alikuwa anaishi na sister yake, mimi nikamchukua kwa sister yake, nikaanza kukaa naye. Sister yake akaniambia kuliko niandike mfanyikazi, nichukue mfanyikazi mwingine, nichukue huyo sister yake niishi na yeye. Nikaanza kuishi na yeye. Nilikuwa hata namlipa. Hatujawahi kosana na huyo cousin yangu. Hata mzee wangu hakuwa anaosha manguo na huyo msichana, mimi ndio nilikuwa naosha manguo za mzee wangu.
Chai nani alikuwa anamletea?
Mimi mwenyewe. Hata chakula angekula kama siko kwa nyumba mzee wangu.
Na ikakuwaje cousin yako akachukua bwanako?
Ndio nishindwa baadaye venye ilikuja ikakua.
All was well until sometime in 2006 when Catherine's husband asked her to leave Nairobi for her upcountry home. Catherine told Casefiles she was not pleased.
Hakunipea, alafu alistukia tu akaniambia niende nikaishi ushago. Nikaona ni ngumu.
Na hiyo siku anaenda kuambiwa ndio ushago, cousin yako alikuwa kwa nyumba yako bado?
Cousin yangu alikuwa bado kwa nyumba yangu.
Mukonyo claims she left Nairobi for Mbeere, where she stayed with her mother until March 2007, when she got word from a close family friend that someone was putting up in her house. She traveled to Nairobi.
Ndio sasa mimi nikaambia kijana mwingine anaitwa Kimambi akuja anipeleke niende nikachukue cousin yangu. Venye tulienda, cousin yangu nikamkuta amelala kwa kitanda, mlango haikuwa imefungwa, ilikuwa tu imerudishwa. Nikakonga konga, nikaingia ndani. Kuingia nilikuta cousin yangu amelala kwa kitanda yangu.
Kwa kitanda yako na mzee?
Kwa kitanda yangu. Mzee hakuwa, alikuwa kazi. Alikuwa anaendanga kazi mapema.
Ukamuuliza?
Nikamuuliza ni nini unafanya huku? Hakunijibu. Akanyamaza, ndio baadaye akasema yeye aliendanga kuishi huko kwa mzee wangu. Sasa hapo cousin yangu ndio nilimwambia kaa hapo kwa nyumba niende nipigie mama yangu simu wakuja na polisi. Baada venye mimi nilirudisha mlango kwenda, cousin yangu alijimwagilia mafuta taa na akajiakisha moto.
Neighbors noticed smoke in the house, rushed to the scene and discovered Ruth Syombua, Catherine Mukonyo's cousin, was on fire. They had her rushed to hospital, but she died a week later. Catherine was arrested and charged with the murder of her cousin. Catherine says she did not set her cousin on fire. Her cousin doused herself with paraffin before setting herself on fire.
Cousin yangu venye aliulizwa, alisema alijiua, alijichoma juu aliona ni aibu kwa watu wa nyumbani kifamilia. Ndio mimi nilimkuta kwa nyumba yangu.
But the courts placed Catherine at the scene of the murder. A witness who testified during the 4-year murder trial told the court it's Catherine Mukonyo who came shouting and abusing the 14-year-old Syombua. No one saw Catherine set Ruth on fire, but a High Court judge said in part, Though the learned counsel described the crime as that of passion, the position of the court is the accused left her emotions to make a wrong and fatal decision. Catherine, according to the courts, was enraged because she discovered her cousin was staying with the husband. Catherine's claims that it was Ruth who set herself on fire could not grant her freedom. Before sending her to jail for the murder of Syombua, Justice Muga Pondi ruled, the circumstantial evidence on record is very clear. It shows a woman who was not only angry but hell-bent to punish her own cousin.
Si mimi nilimchoma, ni alijichoma. Hata yeye mwenyewe alisema, hata watu wa nyumbani, wazazi wake aliwaambia ni alijichoma. Wazazi wake walikuwa wakuja watoe defense witness. Wakakuja wakaingia kwa koti, nikitoa defense, wakaambiwa hawezi toa juu wamesikia venye nimeongea. Hiyo ikakata.
The courts could hear none of it. The man she fought over has never showed up at Lang'ata Women's Prison.
Hapo alikuwa anakupenda?
Alikuwa ananipenda.
Kwani hapo kuja kuja.
Hajawahi kuja, alikuwa anakujanga koti. Alikuwa anakujanga kotini lakini hatukuwa tunaongea wakati wa kesi.
Sasa unasikiaje kumepoteza bwana? Watoto hujaiwaona? Unasikiaje?
Nasikia vibaya.
Catherine has 18 more years behind bars.
The man has been at Kamiti Maximum Prison for the last 22 years now. He strongly believes foreigners killed his neighbor. Dennis Onsarigo for Case Files.